Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nzuri.
Ushindi wa Simba leo unakupa picha gani?
Tunashukuru Mungu kwamba tumepata ushindi na wachezaji wamejituma na benchi la ufundi limetengeneza timu na kwa kiasi kikubwa kwamba unajua mpira hauchezwi kwa ziaka, mpira hauchezwi kwa dharau wala jeuri wala fedhuli. Sisi tulijikita kwenye kuhakikisha kwamba timu yetu inaendelea kufanya vizuri na wachezaji wameweza kuwa very determined na tumeweza kupata ushindi.
Yanga walianza kwa kujiamini sana kuelekea hii mechi ya dabi kwamba wao ndio wanakwenda kushinda. Hii unataka kuambia nini kupitia na mechi ambazo zinazokuja, kwa sababu nakwenda kukutana nao FA? Kujiamini kwao kumekuwa hakujaleta matokeo mazuri siku hii ya leo. Wewe una lipi la kusema?
Sisi hatuangalii wao wamejiamini au hawajajiamini. Kitu ambacho sisi tunaangalia, tunashiriki katika mashindano, tuhakikishe kwamba tunashinda michezo yetu. Hayo mambo ya wao kujiamini au kujiandaa au kufanya nini si haituhusu. Tunachoona tu ni kwamba timu yetu imefanya vizuri. Ni kweli kuelekea kwenye mechi hii tumekutana na mambo mengi, wachezaji wetu key players wamepata injuries, na lakini tunamshukuru Mungu wale ambao wameweza ku replace nafasi zao wameonyesha uwezo wao. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa na la kumshukuru Mungu.
Wakati mnapokea taarifa kwamba hamtakuwepo na baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kuwa vizuri, hii kama viongozi kwenu ilikuwa inawapa pressure kiasi gani?
Hatuna pressure kwa sababu sisi tumesajili wachezaji na kwa sasa tuna wachezaji 28 na mchezaji yoyote akipewa nafasi kwa wakati huo anaweza kuonyesha uwezo wake. Hatujasajili kundi tu la watu, tumesajili wachezaji ambao wana vipaji vyao, na ndio maana nikasema kabla ya kufikia mchezo huu tumecheza mechi ya FA, aliumia kipa wetu namba 1 mechi ya dhidi ya EF. Tunaelekea kwenye mechi na EF kule Mbeya, kuna baadhi ya wachezaji kutokana na breakdown iliyotokea kwenye ndege walishindwa kwenda, lakini wale waliokuwepo walicheza na tukapata ushindi. Wamerudi hapa wameanza training, wachezaji wengine watatu wameumia akiwemo Kanuti. Lakini tukasema hapana, sisi tuna wachezaji ambao wanaweza kutumikia Simba na wana kiwango chao kinachoweza kukidhi mahitaji. Wamecheza na wamewafunga. Na kama unavyoona leo hata kipa wetu aliyecheza ni kipa namba 3. Kwa hiyo niseme tu kwamba mpira ni mchezo wa sayansi, hauhitaji tambo na jeuri, na tambo na jeuri zao mara nyingine ndo zimewatia hasira. Maana leo kama ingekuwa mambo yameenda kama yalivyokuwa yamekwenda leo, angekuwa wamelala na zile saba kama za Oloya.
Mwenyekiti, kumfunga mtani kuna tafsiri nini hasa kuelekea kwenye mchezo wenu wa nusu finali, robo finali kuelekea nusu finali?
Tunacheza mechi Jumamosi, tunategemea kucheza mechi robo finali Jumamosi. Benchi la ufundi litaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo unaofuata ambao utakuwa Jumamosi, na niseme tu kwamba hii ushindi wa leo utasaidia kujenga hamasa zaidi kwa wachezaji wetu. Wanayo hamasa kubwa na wamekuwa wakifanya hivyo, na ndio ambayo wameiweka Simba hii katika ramani ya mashindano yote.
Ilikuwa ni moja kati ya sera zako hizi kumfunga mtani. Leo unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Hakuna sera ya kumfunga mtani. Sera yetu sisi ni kushinda mashindano, na kushinda mashindano sisi tunacheza na kumfunga yote ambaye anakuwa mbele yetu. Matokeo kinyume na kushinda inakuwa ni bahati mbaya, lakini sisi nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mashindano yote.
Ubora wa wachezaji ambao wameonyesha siku hii ya leo unakupa picha gani kuelekea mechi za kimataifa ambapo mnakutana na Wydad?
Wachezaji kama unavyoona kwamba wameonyesha kiwango chao na tunategemea wataendelea kufanya vizuri zaidi ya hapa.
Niko na mchezaji wa zamani wa Simba Dua bin Said. Dua, habari?
Habari nzuri tu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Historia kama hii ya kuwafunga wapinzani wa jadi Yanga ilishawahi kutokea mara ya mwisho lini?
Mara ya mwisho kama miaka 4 5 iliyopita, na kwa kipindi hiki tuweze kusema Yanga walikuwa wanawafunga sana Simba, lakini kilichotokea leo ni kitu ambacho Yanga hawezi kuamini. Hawakuamini na hawatoamini kwa sababu Yanga walikuja katika mechi ya leo kwa confidence zote za kuwa wao wanashinda hii game. Lakini kilichotokea itabidi wakae wajiulize. Siku zote ukicheza na timu ambayo unaiona labda ina udhaifu fulani katika mpira wa soka unatakiwa uogope sana. Najua leo wachezaji wa Yanga walikuja kwa kujiamini baada ya kuona ile listi ya Simba. Ukichukulia wanaona mtu kama Manula hayupo golini, ukiona Beno hayupo, kwa hiyo goalkeeper alikuwa Ali.
Kwa kitu kama hicho Yanga walijiamini kama game leo wanashinda.
Wakati wako ulikuwa unawafunga sana Yanga wakati huo ambapo wewe ulikuwa unacheza. Leo nadhani ni kipi ambacho Yanga wamemesa sasa kiufundi?
Leo mimi naweza kusema Yanga kikubwa ambacho wamemiss katika game ya leo, wachezaji waliipania sana game na Simba walikuja kwa kurelax, na ndio maana umeona kwa mechi ya leo, yani isitoshe kama Simba wangekuwa na utulivu si chini ya goli 5. Baleke alikosa goli 2, Kibu naye akaja akakosa chance. Kwa hiyo kama wangetumia chance zote basi leo tulikuwa tunahesabu ni mafuriko, yani 5-0.
Okay, sawa. Na kwa upande wako sasa unaona wapi Yanga ambapo wameweza kuwawin Simba?
Kwa upande wangu nilipoona baada ya kufanya mabadiliko ya kumtoa Shua Boy, wakamtoa Moloko, wakamtoa na Bangala, Yanga walibadilika wakawa wamewini mchezo, lakini walikosa kutumia zile nafasi ambazo wamezipata. Bado namheshimu Nabi, ni kocha mzuri ambaye anaweza kuisoma game. Alisoma game akabadilika kweli, akabadilika. Vile vile tuwapongeze Simba na wenyewe baada ya kuona vile walifanya sabu ambayo hata mimi niliiona ni sabu ya kiufundi, kumtia Kapama pale katikati, kwa sababu Simba tayari walikuwa washaluzi kati. Kwa hiyo ilifanyika sabu moja ya kiufundi na vile vile kumuingiza Boko baada ya kuona kule mbele sasa hamna mtu, mabeki wa Yanga wote wanapush kuja mbele. Kwa hiyo akamtia Boko. Boko alipoingia tayari alikuwa anazuia zaidi ya mabeki wawili kuja kufanya forwarding kwenye goli la Simba. Kwa hiyo ni sabu ambazo za kiufundi.
Hivi ingekuwa enzi zako leo ungewapiga ngapi Yanga?
Ingekuwa enzi zangu mimi siwezi kusema, enzi ya Dua imepita, sasa hivi ni enzi ya Baleke.
Si unakumbushia?
Kukumbushia, mimi naweza kusema kama matokeo ya leo ndio yangetokea kama hayo,
Ungewapiga mbili?
ndio matokeo yake. Simba wako vizuri.
Peke yako. Peke yako.
Inawezekana peke yangu au mchezaji yoyote.
Mimi